Mtazamaji wa Baharia TV, ni matumaini yangu mzima wa afya tele kabisa. Asante kwa kuendelea kufuatilia Baharia TV kila siku ili kupata taarifa za matukio mbalimbali. Leo hii Baharia TV tumefunga safari hadi kijiji cha Kalongo, kitongoji cha Sanu, kilichopo kata ya Kiwira, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Na hapa tumekuja kwa swala moja tu. Najua kwa wasafiri na watumiaji wa barabara ya Mbeya kwenda Kyela, kama hujawahi kuona basi umewahi kuambiwa au umewahi kusikia sehemu inayoitwa uwanja wa ndege. Ndiyo, ni uwanja wa ndege, lakini sio uwanja wa ndege hizo unazozifikiria wewe. Eneo hili liko karibu kabisa na mto Kiwira, linapatikana nje kidogo ya mji wa Kiwira, eneo ambalo limekuwa na hadithi nyingi tofauti na kupelekea eneo hilo kuwa maarufu kutokana na matukio ambayo yamekuwa yakitokea eneo hilo. Baharia TV kama kawaida yetu tulifika eneo la tukio na kukutana na wenyeji ambao tulizungumza nao machache na wakatupatia historia kwa ufupi ya eneo hilo.
Kwa majina naitwa Lucas Tembo Mwambongo. Mimi ni mkaaji wa hapa Kalongo, kitongoji cha Sanu Salala Kalongo. Hapa pana sehemu inaitwa uwanja wa ndege ambayo ipo hapa hapa Kalongo. Sasa hii uwanja wa ndege, kwa nini inaitwa uwanja wa ndege? Inaitwa uwanja wa ndege kwa sababu ya kutumbukia magari kwenye shimo lililopo hapa sehemu ya Kalongo. Pana kona kali ambayo inasababisha magari kudondoka hapa. Hasa ndo maana pakaitwa uwanja wa ndege. Alafu pia hapa ni njia ambayo imetoka Mbeya kwenda Kyela. Wazee wa zamani hapa palikuwa ni sehemu ambayo ni ya viwanja vya kulima wananchi wa hapa. Sasa ikawa bahati mbaya mimi nilipofika hapa mwaka 1974, 76 nimeanza shule hapa uwanja wa hapa Kanyegere. Nimemaliza 82. Pia 77 kuna gari lilidondoka hapa ambalo ndo lilianzishwa kwamba paitwe uwanja wa ndege. Ilikuwa imeleta sembe ya kwenda Igogwe. Ile sembe ya njano ile ilianguka, ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Baada ya kuanguka hilo gari, zikafuruliza gari kudondoka. Watu wakajiuliza kwa nini gari zinadondoka hapa? Wakashindwa kuelewa. Sasa zilivyozidi kufuruliza kulingana na kona jinsi ilivyo, pakaitwa uwanja wa ndege. Hakuna sababu nyingine tena ya hapo. Sababu ya uwanja wa ndege ni magari kudondoka kwenye hili shimo, kwenye kona kali. Sisi wenyewe kama wananchi wa hapa tunapata wasiwasi sana, kwa nini gari zinadondoka hapa? Nikizungumza kwamba mimi kama Lucas, babangu alijenga pale pale kule kule uwanja wa ndege. Baadaye tukamwambia baba uhame, ili eneo sio zuri. Kweli baba yangu akahama akaenda huku nilikojenga mimi huku nyuma huku. Kwa hiyo wananchi wa hapa tunapata tabu magari kudondoka hapa.
Wanasema wabongo wape picha tu, caption watatafuta wenyewe. Na hiyo ndiyo historia fupi ya uwanja wa ndege. Wazungu wanaita airport. Hapana, ni uwanja wa ndege tu, inatosha. Mimi naitwa Fadhili Ngailo, Baharia TV.